Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia, na leo hii katika kuhakikisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Na kusogezea ripoti ambayo for sure imemake headline sana sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya picha ambayo inaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Alikiba akiwa na mwanadada ambaye wakiwa wamevalia nguo fulani hivi za ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimemake headline sana kwa msanii mkubwa kama huyu. Kama unatamani kufahamu nini ambacho kimesababisha picha hii kusambaa na kama unatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea baada ya picha hii kusambaa, ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili kujiweka karibu kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunakusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakobonyeza neno andiko subscribe. Vile vile unaweza kutana on notification, itakuwa rahisi sana kukufikia habari zetu. Jinsi ya kutana on notification, unabonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana au itakuwa poa sana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu kukufikia kwa wakati. Sasa hivi kwa mitandao ya kijamii story ni moja tu ikimhusu ndugu yetu Alikiba, King of Music hapa Tanzania, na hii ni baada ya mashabiki zake wakiwa wamempatia jina hilo baada ya kusambaa kwa picha na video clip ikimuonesha akiwa na mwanadada ambaye wamevalia mavazi fulani hivi ambayo ya ndani. Ni kitu fulani ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Kwa nini picha hii imesambaa na kwa nini imepigwa picha hii baada ya bwana mkubwa Alikiba kuwa na mwanadada huyu, na ni nani ambaye amepiga picha hii kuisambaza? Watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na wasanii picha zao kuwa zinavuja, kwamba huwa wanajipiga wenyewe picha hizo kuzisambaza kwa mitandao ya kijamii, au kuna watu huwa wanawapiga kisiri, na kama ni kisiri, kwa hiyo maeneo ambao wanaingia huenda ikawa hayana usalama kwa upande wao na ulinzi. Basi kama ni hivyo, basi siku moja tutakuja kusikia mambo mazito sana juu ya wasanii hawa kama watashindwa kujilinda juu ya matukio kama haya ambayo yanatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikionyesha kushusha busara zao, kwa sababu msanii kama Alikiba ni msanii fulani hivi ambaye for sure watu wengi wamekuwa wakimsifu sana kuwa na nidhamu katika muziki, amekuwa ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Sasa kwa nini picha kama hizi zinakuwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha ndugu yetu huyu? Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kumake headline kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wakiwa wamezungumza mambo mbalimbali juu ya venye walivyoizungumzia picha hii ikimuonesha ndugu yetu Alikiba akiwa na mwanadada huyu. Watu wengine wamedai kwamba picha hii imepigwa muda mrefu, kwamba huyu Alikiba ni yule wa zamani, sio picha hii ambayo ameni sio wa kipindi hiki. Wengine wamesema kwamba ndo huyu Alikiba wa kipindi hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea tu kusambaa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nadhani unaiona hiyo picha, itakuwa rahisi sana nawe pia kuzungumza kwamba ni kweli hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni yeye au picha ni ya zamani ambayo imepigwa, lakini kwa muonekano ni kweli Alikiba, na hiyo ndio picha ambayo inaonekana na video clip ambazo zinasambaa pia ni kweli zinamuonesha ndugu yetu Alikiba. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure limezua gumzo kubwa sana. Ifahamike kwamba siku ya juzi ndugu yetu Mange Kimambi, mwanadada wa taifa, aliposti kusema ya kwamba Alikiba siku za hivi karibuni ana jambo lake, na watu wengi wamekuwa wakilisubiri jambo hilo kwa hamu sana. Kwa hiyo huenda ikawa labda hii picha imesambaa kumtengenezea mazingira ndugu yetu Alikiba. Wengi tumekuwa tufahamu hicho kitu, lakini wengine wamedai kwamba sio tu kwa hiki ambacho kinaelezwa kwamba ndugu yetu Alikiba na jambo lake basi ndio picha hii kusambaa. Hii picha imesambaa tu kutokana na ndugu yetu Alikiba kujidhalilisha tu kwenye mitandao hiyo ya kijamii, huku akitengeneza mazingira mabovu sana. Tokea aachane na mke wake Bibi Amina, amekuwa ni mtu fulani ambaye kama vile ameshuka hivi kimaadili. Wengi sasa wamesema kwamba anataka kuendana na ndugu yetu Diamond Platnumz, sasa kuwa na skendo mbovu. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea sana kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, huku kimuonesha ndugu yetu Alikiba akiwa na mwanadada huyo ambapo akiwa amevalia mavazi ambayo kama vile si ya stara hivi kwa bwana mkubwa Alikiba. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nadhani hiyo picha unaiona hapo na unaweza kwa drop your comment hapo chini, tutapita nayo kuonekana ya kwamba hiki ambacho amefanya ndugu yetu Alikiba ni kitu sahihi kweli kwenye mitandao ya kijamii au kama sio yeye ambaye amepost kitu cha namna hii, kwa nini asingezungumza lolote basi juu ya hii picha ambayo inaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii? Kwa hiyo drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video kwa hiki ambacho amefanya ndugu yetu Alikiba. Nadhani kwamba Ni sahihi kweli kwa upande wa nidhamu ambayo alikuwa nayo ndugu yetu huyu? Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe ili kuja karibu kwa wanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunarudi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Hivyo yani.